Kinachoendelea hapa ni mwendelezo wa kile ambacho kilianza kuanzia tangu siku ya jana. Kwa jana kamati kuu ya chama ilikaa na kama ambao pia tuwataarifu, kamati kuu ya chama ina mamlaka kwa mujibu wa katiba ya chama ya mwaka 2010, mwaka 2006 toleo la mwaka 2019, ina mamlaka ya kufanya utafiti wa jina la mgombea urais na mgombea mwenza na mgombea urais wa Zanzibar. Kwa hiyo kamati kuu ya jana ilikuwa inahitimisha mchakato wake ambao umeanza muda mrefu kidogo wa kufanya utafiti kwa ajili ya kupata jina au majina ya wagombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza na mgombea upande wa urais wa Zanzibar. Kwa leo kinachoendelea hapa ni kikao cha baraza kuu la chama. Baraza kuu la chama itafanya kazi mbili. Kwanza litapokea taarifa hiyo ya utafiti kutoka kamati kuu na itafanya kazi ya kupendekeza jina la mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza na mgombea urais wa upande wa Zanzibar. Itakuwa ni kazi ya kwanza, kufanya mapendekezo kwenda mkutano mkuu wa chama ambao utakaa siku ya kesho, maana Jumanne tarehe 4 mwezi wa 8. Alafu kazi ya pili itakuwa ni kupendekeza ilani, kwa maana manifesto, ilani ya CHADEMA ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambayo ndio hiyo itakuwa ndio maana ndio taswira nzima na dira nzima kwamba CHADEMA inakwenda kusimamia kitu gani kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa maana ndio ilani ambayo itakwenda kuuza wagombea na chama chenyewe kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Miaka iliyopita tulikuwa chama kidogo, na kila siku chama chetu kina historia ya kukua, hatujawahi kuwa na historia ya kusinyaa. Tumekikuza chama, leo tumefika kwenye nafasi ya kuwa chama kikuu kweli kweli. Ukitaka kuupima ukuu wa CHADEMA leo, usipime kwa propaganda za kwenye vyombo vya habari, pima kwa kuangalia chama hiki kimesambaa mikoa mingapi, wilaya ngapi, majimbo mangapi, kata ngapi, vijiji na vitongoji vya nchi yetu. Katika wadi 112 za visiwani tuna wagombea katika wadi 59 sawasawa na asilimia 53. Tujipongeze, tusijipongeze? Tunakuwa tunasinyaa. Katika bara tuna kata 3956. Napozungumza hivi tuna wagombea katika kata 3920. Kuna kata kama 40 tunakamilisha, lakini mpaka tufike mwisho tutasimamisha kata asilimia 100 na ubunge asilimia 100. Peoples. Hatukufika hapa kwa bahati mbaya, tumefika hapa kwa sababu ya commitment, competence na dedication ya watu wetu. Tunahitaji tuendelee hivyo. Nimezungumza kwa kifupi nyufa za kiuchaguzi, nimeziona miongoni mwetu. Tunafanya kampeni za kuchafuana wenyewe kwa wenyewe, haiwezekani. Tutamaliza mkutano mkuu kesho na mgombea huyu, tukitoka na mgombea wetu mmoja, wagombea wengine wote ni sehemu ya safari hiyo. This party must come out of this national congress more united than never before. Yaani tunastahili tutoke mkutano mkuu kesho tumeshikana, tunapendana, tunaimba pamoja, tunania pamoja, tunakwenda vitani pamoja. Tunahitaji kujenga ushawishi wa kisiasa. Tunahitaji kuonyesha upendo ndani ya chama chetu. Tunahitaji kuliimarisha taifa la Tanzania, kujenga umoja wa nchi yetu. Tunataka tukiongoza nchi hii Tuwe united as a country. Hatutaki tuongoze nchi ambayo imepasuka pasuka vipande vya kiitikadi. Tusirudie makosa wanayofanya wenzetu ndani ya Chama cha Mapinduzi kutubagua, na sisi tukaanza ubaguzi dhidi ya Watanzania wenzetu kwa sababu tu wamekuwa Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji umoja wa kitaifa, tunahitaji mtu mmoja, tunahitaji wawili, tunawahitaji milioni 1. Peoples. Waheshimiwa viongozi wenzangu, huko nyuma tuliingia kwenye mazungumzo ya ushirikiano na vyama vingine. Miongoni mwa sababu ni unyonge wa chama chetu katika baadhi ya maeneo. Bado tunazungumza leo, tukishirikiana na vyama vingine sio kwa sababu tumekosa wagombea, ila inawezekana kwamba kuna maeneo mgombea wa chama kingine akawa na nafasi zaidi ya kushinda kuliko wa Chadema. Tukilazimika kufika hapo, inawezekana baadhi ya majimbo tukaachia, inawezekana baadhi ya kata tukaachia, na baadhi ya nafasi mbalimbali za ugombea tukaachia. Watanzania wanataka ushirikiano wa vyama. Najua wanachadema wengi wamejenga chama chao kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo ukiwaambia lugha ya ushirikiano wanaipokea kwa mashaka makubwa. Uongo kweli? Lakini sisi ni sehemu ya jamii kubwa ya Watanzania. Tusijenge tabia ya kujimwamba fani, ya kufikiri sisi ni bora kuliko wengine wote. Yawezekana tukawa chama kikubwa, lakini tumheshimu kila mwenzetu kwa ukubwa wake ama kwa udogo wake. Ukubwa wetu tujenge unyenyekevu na ukubwa wetu usitujenge kiburi. Tunapoona kuna sababu ya kushirikiana, tutashirikiana. Tukiona hakuna maslahi mapana kwa chama chetu na zaidi hakuna maslahi mapana kwa nchi yetu, tutafikiria tofauti. Kwa hiyo sisi kama chama, waheshimiwa viongozi, wakati wetu ni lazima macho na masikio yetu yawe wazi. Hatutaingia kwenye ushirikiano tu kama fashion. Tutaingia kwenye ushirikiano kama kwa kufanya hivyo tunashirikiana na watu ambao wako genuine, watu ambao wako serious na watu ambao hawatatuuza njiani. Peoples, tunakubaliana jamani? Tunakubaliana? Tunaendelea na mazungumzo. Lakini niseme bayana, katika mazungumzo tunaendelea nao, tunaendelea na mazungumzo sasa hivi na chama hiki, chama cha ACT. Tutavuna nini? Inategemea na kila mmoja atakuja na mtazamo gani. Tunakwenda open minded, tumefungua akili zetu, wala hatuendi kumtega mtu. Lakini mtambue viongozi wetu, nguvu ya maamuzi haitatoka meza kuu. Nguvu ya maamuzi itasababishwa na mazingira yenu ya kiuchaguzi katika majimbo yenu, katika kata zenu. Kama viongozi mmekuwa dhaifu mkashindwa kukijenga chama kwenye eneo lenu, wenzenu wakawa na uthibitisho wa kuwa stronger than Chadema, tutaachia hilo jimbo au tutaachia hiyo wadi, ama tutaachia hicho kiti cha baraza la wawakilishi ama kiti cha udiwani. Tunazungumza vile vile kuhusu kuachiana nafasi ya urais katika visiwa vya Zanzibar. Sasa hayo yote ni mazungumzo yanaendelea. Wanaweza katoka wengine nao wanasema basi na hata bara tujadiliane, Jamhuri ya Muungano tujadiliane. Nasemaje? Hapo hamna mjadala.
Mnatuamini? Tuachie hiyo ngoma.